Wa Meru. Patia microphone.
Amero eh? Amero tuli babega ibokenete deputy president aigoko no wetu kana tu wetu ibo mwendete na ende enda kwira William Ruto ajo kura iria twaikirie ki national government kura 87% twaikite nontu bwa nchambe yetu na bachu tutikwenda mucetho. Hatutaki mchezo. William Ruto asikie akiwa mbali yako, akigusa Gachagua amegusa mlima yo. Mko tayari? Tutapambana na Deputy President Gachagua, tunakupenda sana. Na wewe liwe liwalo, kaa ngumu, sababu wewe ndio unatetea watu wa mlima. Na William Ruto wakati alikuwa Deputy President wa Uhuru Kenyatta, hii kitu ilikuwa kwa BBI, ndio watu wetu wa mlima tuache kukosa pesa mingi. Sisi tukaweka hii kitu kwa one man one vote one shilling kwa Mount, kwa BBI. William Ruto ndiye alipigana na hiyo BBI. Sasa Riggy G amekuja akisema lazima watu wa mlima watu wapewe haki yao. Ni ukweli ama si ukweli? Mnataka tupewe haki yetu? Na sisi nataka kuambia watu wa Nyeri, watu wa mlima yote, sisi tuko nyuma ya Rigathi Gachagua. Na my brother, usiogope, usindini usiku na mchana, usiogope. Haya, ya mwisho nataka kuambia wa MP wa Meru wote pamoja na gavana ambaye tunapenda sana Kawira Mwangaza, niwaambie hivi, sisi tulichagua Ruto sababu ya Gachagua, na sasa wakienda kinyume na Riggy G MP, nyinyi nyote tunawaona 2027 no no no. MP wote waajibike, wasimame na mtoto wetu Riggy G, ndio tupambane na mambo ile inatokea na Riggy G kaa ngumu. Kithure Kindiki nataka kumwambia hivi, Kithure Kindiki sisi ni mtoto wetu na hatumkatai, lakini Kithure Kindiki ajue ya kwamba yeye ni waziri wa miaka 3, so hajafika kiwango ya kuwa kingpin ili anasema kama kiwango ya kugawanya Mount Kenya. Mnaambia Kithure Kindiki kama atacheza na Gachagua eh? Kama atacheza na Gachagua eh? Gachagua kaa ngumu kwa mlima na usaidie watu wetu na usiogope usiku na mchana. Asanteni sana.
Haya, thank you very much. Tuko na Gacheri Gaito, women rep wa Kirinyaga.
Watu wa.